Kutokana na ongezeko la mimba za utotoni kwa mkoa wa Katavi, wadau wa masuala ya afya mkoani hapa wamekutana na kuangalia changamoto mbalimbali zinazosababisha swala la mimba za utotoni, ambao kikao hicho kiliongozwa na mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla. Wadau mbalimbali wameeleza changamoto zinazosababisha mimba za utotoni, ikiwemo kwa wazazi kutokuwa karibu na watoto wao na kutowapa elimu stahiki.
Wahusika ambao wao shughuli zao ni kuharibia watoto maisha, hawa inabidi nao pia kufanyike semina. Mfano polisi jamii. Polisi jamii inaweza kaanzisha semina kuelezea madhara haya kupitia semina, kupitia vipeperushi na idara nyingine zikachangia katika kupunguza tatizo hili. Na upande wa dini ni kweli misikitini, makanisani, mahubiri na watu tunatofautiana nafsi, nafsi zinatofautiana. Kuna nafsi nyingine inaogopa polisi na nafsi nyingine inaogopa Mungu. Kuna mtu ukimwambia Mungu anajua Mungu haipo, simuoni, haogopi. Sasa huyo apitie kuhusu semina za polisi jamii, anaweza akaelimishwa akapata hofu, na ndani ya kupata hofu akaelewa, na ikawa ni sababu yeye kuacha huo upuuzi unaopelekea kuharibu maisha ya watoto.
Tunaweza tukafanya semina, tunaweza tukafanya makongamano, lakini wazazi wenyewe wasipokubali kwamba wao ndio wa kwanza kuelimisha watoto wao kuhusiana na hayo mambo, hatutaweza kufanikiwa. Kwa hivyo mkakati wa kwanza kabisa kama serikali kuu, kama serikali za wilaya, kwamba tuhakikishe tuanzie kwenye kaya. Kwenye kaya wazazi, kitu ambacho kinasababisha mpaka hizi mimba zinaendelea kutokea ni sababu moja, ni kwamba wazazi pia hawako wawazi kwa watoto wao. Tunaamini ukimwelekeza mtoto kuhusiana na mambo ya mimba, unamwelekeza kwamba nenda kafanya, hapana. Lakini tukianza mapema kwamba kuanzia kwenye kaya, wazazi wenyewe wawahimize watoto wajue maana au wajue athari za kupata mimba wakiwa watoto. Baada ya hapo ndio tutoke sasa nje twende kwenye semina au kwenye makongamano ambayo haya ndio yanasababisha kujenga zaidi sasa, kutengeneza kwenye vikundi vya vijana chini ya miaka 15, juu ya miaka 15, 20, kutokana na rika na tabia ya sehemu husika. Ukiangalia kwa upande wa ziwani, sisi tunafanya pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Ukifika kule, mtoto mdogo ambaye ameshakuwa na miaka 14, 15, siku ya soko na kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, uende tu ukaangalie wale watoto wa kike watakavyokuwa. Yaani usipoona ukipita wa kwanza wa pili, lazima ukutane amebeba mtoto, na kwa kama na mabegi kama fasheni, kwamba wewe wenyewe unaamini kwamba kwenye kaya ile mpaka umekuwa muda ule, kwa nini hujafanyaje, hujapata mtoto? Kwa hiyo huwa wanaona kama ni kitu ambacho kina ni tuseme nini, kama ni prestige fulani kwenye familia yao, kwamba na yeye kumbe mwanao anaweza kupata nini, kupata mtoto. Wengine kutokana na desturi za kule ziwani wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa najua natembea, wewe unajua natembea na mwanao, alafu mimi naweza nikaja kugonga usiku ukanifungulia nikamchukua mwanao alafu nikaenda naye alafu asubuhi akarudi. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo ni lazima tuanzie huku chini.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Katavi Bi Anna Shumbi amesema mambo mbalimbali yanayowakumba wanafunzi na watoto kiujumla ni pamoja na wazazi kutofuatilia na baadhi ya jamii kuwa na mila potofu.
Mkoa wetu umekuwa na changamoto ya mimba za utotoni kutokana na ripoti iliyotolewa ya Tanzania Demographic Health Survey and Malaria Survey ya 15-16 ambako ilionyesha kiwango cha mkoa wetu kuwa na asilimia 45 ya mimba za utotoni au watu wanawake wanaojifungua chini ya umri wa miaka 18. Kutokana na changamoto hiyo, kama mkoa tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali ili kuweza kupunguza hicho kiwango cha mimba za utotoni. Angalau itakapofika survey nyingine basi kiwango hicho kiwe kimepungua. Lakini tunaenda sambamba na utekelezaji wa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao unaitwa MTAKUWA kwa ufupi, ambao unatekelezwa kwa miaka 5 kuanzia 17, 18 mpaka 2022. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia platform mbalimbali ili kuweza kutoa Elimu kwa jamii, lakini pia kama wadau kuweza kuona ni kwa namna gani tunabadilishana uwezo, tunajitathmini vipi kwa ajili ya zile hatua ambazo tunaendelea nazo za kupunguza changamoto za mimba za utotoni. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki ambako kama mkoa tuna hali ya hewa inavyokwenda, tunaenda kuingia msimu wa kilimo, tunawakumbusha wazazi. Mara nyingi inapofika msimu wa kilimo wazazi wanahamia mashambani, wanaacha watoto wanajilea wenyewe. Kwa hiyo tunataka kuikumbusha jamii ya Katavi kwamba pamoja na shughuli hizo za kilimo na za kiuchumi kwa ujumla wake, bado wakumbuke wana jukumu la malezi. Watoto wanahitaji, tunahitaji kuona watoto wanalelewa, lakini wanasimamiwa wanapokuwa shuleni, wanapokuwa nyumbani, na wapate haki yao ya msingi ya malezi, ikiwa ni pamoja na kupata haki ya elimu. Kwa hiyo wasione tu kwamba kwenda shambani ni muhimu, lakini pia wajue kwamba wana jukumu la kusimamia familia kwa ujumla wake. Na watoto wetu walioko shuleni tunawahimiza na kuwakumbusha pia waepuke vishawishi ambavyo havina msingi. Serikali inawekeza kwa sehemu kubwa, na sasa hivi tunaona serikali inatumia fedha kubwa kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania ambaye ana uwezo wa kusoma elimu ya sekondari anasoma bure. Sasa hiyo nguvu ya serikali maana yake na wenyewe wanafunzi watumie hiyo kama fursa kuhakikisha kwamba wanakaa shuleni, wanasoma kwa bidii, ili basi serikali ipate matokeo yale ambayo imekusudia, kwa sababu naamini kwenye kutoa zile fedha serikali inalenga kwamba iwe na taifa ambalo limesoma, ikiwepo ni pamoja na kuhakikisha kundi la wanawake limesoma. Kwa hiyo watoto wa kike wajue kwamba wanahitaji kujitunza, kuwa na nidhamu, lakini kuepuka vishawishi na tamaa ambazo sio za lazima, na wahakikishe kwamba wanafikia ndoto zao kimaisha. Lakini kuna swala la mila na desturi ambazo pia zinatajwa katika mkoa wetu wa Katavi. Kule kwenye maeneo ya uvuvi, kuna watu wanaamini kwamba akikutana na binti mdogo wakiwa katika umri wa kuvunja ungo, anaamini kwamba anakuwa amesafisha nyota yake, na kwa hivyo ataweza kuvua, atapata, yani atavua kwa wingi. Hizo mila zimepitwa na wakati. Siamini kwamba kuna uhusiano moja kwa moja kuona ni unavua samaki, lakini pia kwa kuhusiana na kwamba kuharibu maisha ya mabinti zetu au wanafunzi wetu ambao wako shuleni. Niombe jamii iachane na mila zenye kuleta madhara kama hizo, lakini tuone ni kwa namna gani tunaunga jitihada za serikali za kumsaidia mtoto wa kike, lakini pia kwa mkoa wetu kwa ujumla.
Pia mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla ameagiza kamati ya ulinzi na usalama kusimamia suala hilo, kwani kuna baadhi ya wazazi wanafanya kila linalowezekana ili kupoteza ushahidi mahakamani au kushirikiana kumtorosha mtoto.
Kama ambavyo tumesikia, lazima ushirikishaji. Wazazi pia na wenyewe wanao sehemu kubwa. Watoto wanakaa shule, wakikaa shule wanarudi nyumbani. Sasa na wazazi pia wana nafasi ya kuona maendeleo ya watoto wao, kuangalia kama wamekwenda shule, wanaendeleaje, watoto wa kike na akina mama pia kuzungumza na watoto wao. Serikali kwa upande mmoja tu haiwezi kufanikisha peke yake. Kwa hiyo ni jambo la watu wote, lakini kubwa, viongozi wa dini ni watu muhimu kweli kweli, kwa sababu sisi wote tunaenda msikitini, tunaenda makanisani. Mimi nikiwa kanisani nikiambiwa tukae nakaa, tusimame nasimama, hivyo hivyo na msikitini. Kwa hiyo watu walio wakubwa zaidi ni viongozi wa dini, wakilisema jambo na tukiungana katika kampeni hii, mimi naamini kabisa mkoa wa Katavi bila mimba za utotoni au wanafunzi kuacha shule inawezekana. Kwa hiyo wote pia hilo tuliweke katika vipaumbele vyetu vya kuona kwamba tunalifanyia kazi na sisi tuondoke katika ramani ya mikoa inayotajwa hiyo. Sasa ndugu
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Anangisi Esau wa HAROUB Online TV.